Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Maua Sama, tuko hapa na Maua Sama pamoja na Zuchu. Kwa mara ya kwanza mimi ndo namuona Maua Sama bwana ameweza kupiga dongo zito kwelikweli kwenda kwa upande wa pili. Maua Sama ni mtu ambaye kidogo waga tajutaju sana kwenye haya mabifu. Mara nyingi anakuwaga ni Nandy na Zuchu, Nandy na Zuchu, Nandy na Zuchu, lakini Maua Sama yeye anakuwaga kimya sana, aga yuko kwenye mambo ya madrama drama kama ambavyo ilivyo kwa Ruby na Aunty Ezekiel wake Nandy na Zuchu, Sarafina pia kwa mbali vigodoro vyake. Kwa hiyo Maua Sama yeye aga ni mtu fulani hivi ambaye yuko cool, anafanya muziki wake bila maskendo, bila makiki, bila maneno, unajua zile. Sasa imekuwa ni ajabu kweli kweli mimi kwangu mimi baada ya kumuona mwanadada Maua Sama ameweza kutupa kijembe kwa upande wa pili kwa Zuchu. Zuchu juzi aliweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambapo watu wengi wakasema kwamba huu ujumbe bwana unamuhusu HARMONIZE, ambapo Zuchu alisema kwamba nawaza kama msanii unajisikiaje kununua viewers? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako, ila ndo hivyo tena unaificha ficha kimoyomoyo, unajisikiaje yani? Only in Tanzania hii ipo. Unaona bwana kwamba hivi anawaza tu kama msanii inakuwaje, unajisikiaje unanunua viewers? Yani ni kama vile unakuwa unaijua nafasi yako, lakini kimoyomoyo unaikataa ile nafasi yako kwa kulazimisha kuingia katika nafasi ya mwingine ambapo wewe kabisa unajua kwamba mimi siwezi kukaa hapa bila kudanganya, unajua zile. Sasa Zuchu baada ya kusema hivyo, manake watu wakasema ni anamuonea wivu no, amempiga dongo HARMONIZE. Sasa kitu ambacho amekuja kukiandika mwanadada Maua Sama ni amekuja na kusema kwamba haya maisha bwana, maisha haya bwana, maroboti yameanza kuoneana wivu. Akaweka emoji ya kucheka. Maroboti yameanza kuoneana wivu kwamba Wasafi pamoja na Konde Gang wote ni wezi, wote wanatumia maroboti, lakini sasa hivi wameanza kuoneana wivu kwamba bwana wote wanatumia maroboti lakini wameanza kuoneana wivu. Sasa hili dongo, hata kama wewe ni kipofu hata kama wewe akili yako kidogo ina uharakini, lakini kwenye hili dongo liko wazi kabisa kwamba hapa bwana alikuwa anamlenga Zuchu, kwamba Zuchu ameanza kumuonea wivu HARMONIZE wakati wote ni wanatumia maroboti katika nyimbo zao. Sasa hapa huyu akaja akasema wimbo mmoja wa Zuchu ni keria nzima ya Maua Sama. Yakaja akasema pia huo wimbo mmoja ni wa hovyo kwamba pia huo wimbo mmoja ni wa hovyo, basi jina tu. Yakaja akasema kwamba nayo ni hasara, hatumpeleki mbali, sijui maana gani huyu naye. Yakaja akasema kwamba utakuwa ndo umezaliwa sasa hivi wewe, haumjui Maua Sama. Yakaja akasema tatizo vijana wa siku hizi mnaangalia viewers wa YouTube na numbers za trending. Anasema kwenye Audiomack hamwangalie muziki mzuri. Yaani mtu anaimba nyimbo mwanzo mpaka mwisho ni hani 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 hani, alafu umfananishe na Maua Sama kweli? Yakaja akasema sukari na kwikwi zimempa mpaka tuzo. Yakaja akasema nyimbo za Zuchu za YouTube tu, ila nchi za nje performance poor. Yakaja akasema kwamba inaonesha performance ya Maua, nionyeshe performance ya Maua Sama nje inayomzidi Zuchu. Kwa sababu kwamba wewe umeangalia nini mpaka ukasema Maua ni zaidi ya Zuchu. Yakaja akasema kwamba ushapewa MB zako za bure hapo najitawanya tu maroboti hamjapenda. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo ndo point yako hiyo kwamba Maua Sama anamzidi Zuchu. Anasema kwa hiyo ili uwe mwanamuziki mzuri unatakiwa uwe na vigezo gani labda? Maana ukisema muziki mzuri hata wa Zuchu kwangu ni muziki mzuri tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe unasikiliza nyimbo ya Hani unaenjoy kabisa. Yaani wewe hivi ni jinsia gani? Hebu ngoja kwanza nikuchungulia kwenye akaunti yako alafu ndo nije ni conclude. Yeye akaja akasema kwamba sikia, mpe Zuchu mic mwambie akaperform live. Then mpe Maua Sama mic alafu akaperform alafu utanirudia.
Kuna mmoja utamsikia na unguruma tu na kupiga vipenga. Anasema ndo utajua nani anajua mziki mzuri. Kwa sasa kwamba nataka kuniambia mpaka leo hawajawahi kufanya show za live mpaka nimpe mic. Anasema kwamba wewe niambie, nenda kwenye search YouTube fulani hivi jina fulani, kwamba nenda search YouTube jina fulani utaona Maua akiimba live, na search Zuchu jina fulani utaona akiimba pia live. Do, hapa naona wamebishana kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Kazuchu hakawezi, kwamba hawakawezi, wanaona wakatafutie tu kiki. Mwingine pia akaja akasema Zuchu ndo kinyesi gani jamani? Kwa sababu kwamba hawakawezi kwa lipi, labda kwa standard ya muziki wenu huko. Anasema kwamba lakini huku kwetu Maua Sama ni anajua kuimba, sijui huyu yuko wapi, sijui Kenya, sijui wapi. Mwingine pia akaja akasema huyo Maua Sama ana mzidi nini Zuchu, streams, viewers, tuzo ama show. Anasema kwamba matamasha ama nini. Yakaja akasema sijawahi sikia nyimbo ya Maua Sama inayoweza kukaa number 1 on trending hata siku mbili. Yakaja akasema iyokote ilikaa. Kwa sababu kwamba halafu ukisha iokota kesho, kwamba halafu ukisha iokota kesho itakuwaje? Waliomshauri walimshauri vibaya, bora angekataa kuiokota, huenda leo hii angekuwa pale YouTube namba moja. Yakaja akasema Zuchu ni mmoja tu, Maua Sama elfu, kwamba Zuchu mmoja ni Maua Sama 1000. Anasema wamwache Mzanzibari wetu, hawamuwezi, waungane tu wampende, waungane tu wampende. Yakaja akasema kwamba ai mkaimbe basi hizo tarabu zenu huko Pemba, kwa sababu mimi namuona ni msanii wa kawaida tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba sianunue na yeye jamani, kama ni rahisi.